Ni mkutano ambao umeitishwa kwa lengo la kusoma mapato na matumizi kwenye mtaa wa Nyanza, lakini mambo yakawa ni tofauti kwa mwenyekiti wa mtaa huo baada ya wananchi kumgomea kufungua mkutano wakidai yeye pamoja na safu yake ya uongozi inatuhumiwa, hivyo haitambuliki kwa sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda nimeshazisoma, naomba nikusimamishe ili uweze kutufungulia mkutano. Mimi nilionayo kwamba kamati yote ya mtaa iliyopo imevunjwa au kuondolewa. Kamati yetu ya mtaa tulionayo bado inaendelea, na ndiyo maana kwenye ajenda zangu hapa nimesema kuna ajenda ya kikao kilichopita, haijafika. Naomba urudi tu ukae hapo tuendelee.
Lakini pia niliomba tu pia tujiridhishe kwa sababu huyu ni kiongozi wetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Sawa, naomba sasa ukakae tuelewane tu, kwa sababu huu mkutano tuelewe hivi, tunaendesha kikao hiki ni kikao cha kisheria, tusianze kuleta uvunjifu wa nini.
Samahani kidogo. Sawa.
Wewe nenda ukakae. Haya mambo mengine kama nilivyosema kwamba wananchi utachangia, utazungumza unalotaka kuongea, lakini nenda ukakae, hatujafika huko.
Na hii haina shida, lakini sasa nilikuwa na mengineyo kidogo ambayo nilitaka nijiridhishe kwa uongozi.
Nenda ukakae. Hapana, kakae kwanza. Nenda kakae kwanza.
Naitwa Jafeti Zabloni mwana wa Magoma, kwa jina jingine huwa naitwa Pasua. Kwa hiyo nimesimama hapa mbele yenu ili nijiridhishe. Wakati nasafiri safiri nilivyorudi nikakuta taarifa kwamba mwenyekiti ni mtuhumiwa na safu yake hawako kwenye uongozi. Nilitafakari nikashindwa kupata ufumbuzi, lakini baadaye ndio maana nimekuja kujiridhisha. Lakini sasa nilitaka nijue kwamba mwenyekiti yuko sahihi kuendelea kuendesha kikao au kwa sababu alitolewa kwa sababu ya anatuhumiwa astahili kukaa pale, waende pembeni na safu yake.
Naomba sasa, naomba nikujibu maana ulikuwa unatafuta majibu ya kiongozi au viongozi walioondolewa, kwa maana kwamba eti wanatuhuma.
Ndio.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ajenda nimeshazisoma, naomba nikusimamishe ili uweze kutufungulia mkutano. Karibu. Karibu mwenyekiti.
Wananzengo, habari za saizi? Wakubwa shikamoni. Wakubwa shikamoni.
Kwa mujibu wa sheria ni kwamba kama kuna mtu anatuhumiwa kwa chochote kile, sisi hatuwezi tukawa wathibitishaji, na ndio maana wakasema tumetengeneza kamati ya kuchunguza ni nini kilichotokea. Kwa hiyo ulivyosema hiki kikao ni cha kisheria, kwa hiyo mimi naomba uzingatie sheria. Wewe ni kiongozi wetu, kwa hiyo utuongoze kwa kuzingatia sheria, na sheria inayotuongoza ndizo sheria ambazo wote tunazizingatia. Ndugu wananchi, naomba mniunge mkono kwa hili. Asante.
Ana makosa ya uadilifu, haruhusiwi kufungua kikao wala kufunga kikao wala kuongoza kikao. Alafu tukasema hapo mtendaji, sisi hapa leo hatujaja kwa ajili ya uhalifu. Sisi sio wahalifu. Nitashangaa mmetuletea polisi jamii kibao, wengine wako kule nyuma, wakati mmesema ni kikao cha amani na kipo kisheria. Hawa maaskari wa polisi jamii wote wanafanya nini hapa? Alafu tumekataa kuongozwa wala kufunguliwa kwa kikao na mtu ambaye mpaka tupate majibu kwamba kule wanasemaje. Mpaka sasa hatujapata majibu, tutafunguliwaje kikao? Tungepata mwenyekiti wa muda, yeye na hiyo safu yake wakae pembeni aongoze kikao, ndio tutakubali kukusikiliza mtendaji, bali hivyo hatusikilizi wala hatuwezi kusikiliza chochote.
Mtendaji, samahani.
Tumevumilia, tumechoka.
Tumevumilia, tumechoka.
Leo ndio mwisho, hatutaki.
Hamna. Mtendaji, kwanza umeongea vizuri, ni mkutano wa kisheria.
Na wa amani.
Kama ni mkutano wa kisheria, kama hapo wanatuhumiwa wanakaa hapo kufanya nini? Atoke anayetuhumiwa, tuweke wa muda, tuendelee na mkutano wa kisheria.
Tuendelee na kikao. Linda mlima. Wewe. Wewe ka. Wewe kaeni.
Ni vijana wenu wanaotoka kwenye mtaa wa Nyanza ambao wako kwenye sawa. Sisi ni wajumbe.
Taje muafaka wa Wananyanza? Muafaka mtaupataje?
Sisi ni Wananyanza na sisi ndio tunajua tunapata shida gani kwenye mtaa wetu. Wewe sio Mwananyanza, tupishe kabisa. Hatuhitaji kusikia chochote. Tena mama ukae kimya. Sisi ndio tunaumia. Nyanza hii tumeteseka sana miaka mingi. Kwa nini wasitese? Tumeshakataa, tutaki, tumechoka manyanyaso. Mtaa wa Nyanza tumechoka kunyanyaswa. Hatutaki manyanyaso tena. Leo ndio mwisho.
Leo ni mwisho.
Sisi
Tumeleta polisi jamii mtukamate. Mkatufunge.
sio cha kisheria. Sio cha kisheria.
Kufuatia hali hiyo ya sitofahamu, ikamlazimu mkaguzi wa polisi kata ya Kalangalala Emmanuel Mbaga kushauri juu ya maamuzi yaliyowahi kutolewa na afisa tarafa. Hata hivyo, ushauri wake haukufua dafu kwa wananchi, wakaweka msimamo wa kufunga ofisi.
Nitaishauri meza kuu kama itapendeza, yale aliyotamka afisa tarafa wakati ule kwamba tutafanya baada ya, yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho kutamka kwamba haya yaendelee wakati tunasubiri au tukamilisha au nini. Hakuna sababu ya kulumbana, nyie wote bado ni wamoja. Lakini pia tuliweke sawa kwenye swala la polisi jamii, sawa? Simuliajiri ni wananyanza nao. Hebu ondoeni ile zana ya kutishana. Wala lisiwaumize kichwa. Lazima lituumize. Sawa, hilo afisa tarafa yeye ndiye atakayefanya maamuzi ya mwisho, sawa? Na hamna sababu ya kulumbana. Kama itaahirishwa kwa leo, acheni iahirishwe. Ila kama ni mkuu wa wilaya atatoa. Si alikuja afisa tarafa, alikuja kwa niaba ya mkuu wa wilaya? Ndiye alikuwa mwamuzi, maana yake aliamua kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Tutamuomba tu aje atoe tamko kama waendelee na kikao au hamna sababu ya kulumbana.
Tulinde wananchi, maana yake wamechoka. Unataka watu mpaka wafe? Watu wafanye wabomoe ofisi, watu wauane hapa. Wewe una nyota, serikali imekuamini, hatujui umezaliwa wapi, sijui ni Mbeya, sijui Mtwara, umesomeshwa mpaka fomu wapi, umefika hapa, wananchi wanakataa, unalazimisha tu, unalazimisha tu mpaka watu wauane. Sasa tunaletewa maskari hapa, Wananyanza tumempa kula sisi wenyewe na wananchi wenyewe ndio wamemkataa, na taarifa ya habari ipo, ilirushwa na ikatoka. Gugoni basi, mna simu kubwa. Mbona alikuja mbunge hamkuleta maaskari?
Polisi jamii wao.
Polisi jamii hawakuja, alikuwepo mbunge. Na namba tunazo, au tumpigie tumuulize ulipokuwa hapa walikuwepo maaskari?
Inaendelea, sio hospitali inaendelea, mambo kama haya tuangalie kama kuna maximum tuweke kwamba okay, kama ndivyo ilivyo basi tumuite afanye nini, aje, kwa sababu kuna maendeleo yanayoendelea chini kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya maendeleo ya Nyanza. Kuna shule sekondari pale inaendelea, kuna hospitali kule inaendelea. Kwa hivyo tukiacha mpaka lini? Na hizo maendeleo yanayoendelea tuache pia iendelee, inatakiwa tujue.
Ipo maamuzi ya wananchi yakawa ni kufunga ofisi hadi pale mkuu wa wilaya ya Geita atakapofika kuwasikiliza.
Tunataka haki zetu. Tumefunga ofisi kuanzia sasa. Wananyanza hatutaki huduma. Ingiza chochote wala kutoa chochote. Watavunja hapa. Kwa majina anaitwa Feruzi Abdalla, ni mwananyanza na zaidi ya miaka 18 ndani ya mtaa huu wa Nyanza. Tumeongozwa na viongozi wengi sana hapa wa serikali za mitaa. Wamepita viongozi kama watatu, lakini hatujawahi kutokea matukio kama haya. Na kitu kingine ambacho kimetufanya sisi wananchi tuje tufunge hii ofisi ni madaraka mabaya, kulewa madaraka mabaya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyanza. Tumempa madaraka lakini amelewa madaraka. Anafanya vitu vya ajabu. Kwanza kabisa mwenyekiti wa serikali ya mtaa hatusikilizi sisi wananchi wa mtaa wa Nyanza. Pia tunampa kero nyingi za aina mbalimbali, lakini hawezi kutatua kero zetu. Isipokuwa yeye kila kitu ni mkali na kutoa kauli chafu na masimango. Pia vile vile kuna wakina mama tangu miaka ya nyuma wanapata kipato kupitia hili poli.
Na kuna vijana wanapata kipato kupitia pori tangu miaka na miaka, lakini yeye baada ya kuingia madarakani alianza kuwakusanya wale vijana wanaofyatua tofali na kuanza kuwatandika. Bamba kimbia, hamna kukimbia. Kama wanatupiga watupigie hapa, hakuna kukimbia. Askari watupigie hapa, watuulie hapa. Mnakimbia nini wananchi? Sisi tuko kwenye mtaa wetu, hawa wenyewe wanalinda amani. Kama wanalinda amani mnakimbia nini? Hawa si walinda amani? Tunaogopa nini kwenye mtaa wetu? Sisi ni Wananyanza na tumeamua la kwetu. Miaka mingi tumeteseka. Watuulie hapa, watupigie hapa, watuulie hapa. Mimi naongea kwa machungu. Hii ni haki yetu sisi Wananyanza. Tumeteseka miaka mingi sana, tumeteseka miaka mingi sana. Mtaa sisi tumeibiwa hela nyingi sana kwenye mtaa. Kuna polisi jamii, kuna makasho walikuwa kule juu, pesa nyingi sana zimechukuliwa. Huyu mwenyekiti baada ya kuingia, tumekuja kusomea mapato na matumizi feki, hela nyingi zimepotea. Baada ya kulalamika, wakaitisha mkutano. Mkutano umeitishwa hapo, kila siku tunarushwa, kila siku tunarushwa, mpaka leo tumeamua kufanya haya maamuzi. Ni pesa nyingi sana zimeshaliwa kwenye ofisi. Sisi tunaongea kwa mchungu kama Wananyanza. Ni mambo mengi sana yametokea kwenye huu mtaa, na tukisema tuyaseme hatutuyamaliza leo hapa. Ni mengi sana, mwandishi wa habari.
Jina naitwa Matias Sahani au Matias Ruchagula. Mimi nasema hivi, kwa nini tunafunga ofisi? Tunafunga ofisi maana kwanza mwenyekiti ana tuhuma nyingi sana katika mtaa huu. Tuhuma ya kwanza, hawezi akatuongoza sisi kama nyani au kama mbuzi. Toka aingie madarakani, kikao cha mapato na matumizi amesoma mara moja tu. Kanuni na taratibu zinasema hivi, usipoitisha ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu, hana sifa ya kuongoza. Haya, tuna bendera ya taifa hapa. Toka amechagua haijawahi kupanda hapa bendera ya taifa. Wa nini huyo? Mapenda na taifa lake.
Mlingoti huu hapo chukueni hapo.
Huu mlingoti huu, kwa wakati tunatengeneza ofisi, mimi ndio niliyojitoa huu mlingoti na simenti ya kujenga hapa kwa sababu ya machungu ya mtaa wangu. Leo yeye anakuja kuvuruga vuruga tu hii ofisi. Hatumtaki, aondoke.
Kamera yetu ilipotaka kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ambaye alionyesha utayari wake kuzungumza, lakini familia yake ilimzuia kuongea jambo lolote, huku mtendaji wa mtaa huo Faida Jadwa akidai madai makubwa ya wananchi ni uongozi uliopo kwa sasa kuendelea kubaki madarakani pamoja na tuhuma za kuhujumu baadhi ya fedha za maendeleo.
Hapana, mwandishi wa habari.
Wananchi wao shida yao ni uongozi uliokuwepo. Huo uongozi uliokuwepo wamepeleka malalamiko yao, lakini wanahitaji wapate ufumbuzi dhidi ya hayo malalamiko. Kwa kweli mimi cha kusema hapa ni kwamba ninao wakubwa zangu ambao ni viongozi wangu wakubwa, nitawafuata ni kwa maandishi ili niwaeleze hali halisi iliyopo kwenye mtaa huu.
Sasa mtazamaji, haya ni maamuzi ya wananchi wa mtaa wa Nyanza. Wameamua kufunga ofisi hii ambayo ni ya serikali ya mtaa kwa sababu tu wakiwa na malalamiko juu ya mwenyekiti ambaye wamemtuhumu kuhusika kwa namna moja au nyingine na masuala ya kutokusoma mapato na matumizi, ikiwa ni pamoja na kutokuitisha vikao ambavyo ni kwa mujibu wa sheria anatakiwa kuitisha vikao, na wakidai kwamba kwa sasa na takriban miaka 4 hajaitisha kikao cha aina yoyote. Wananchi hawa wameamua kususia mkutano, lakini pia kuamua kufunga ofisi ya serikali ya mtaa wa Nyanza. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Madu.
Ian Mark Technologies ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kiteknolojia. Huduma tunazotoa ni pamoja na kuuza laptop, kuuza desktop, kuuza printer na photocopy machine, kuuza mabegi ya kisasa ya aina zote ya laptop, kuuza vifaa vya kompyuta, kuuza na kufunga kamera, yani CCTV kamera, kuuza router, switch na vifaa vya networking, kuuza simu na vifaa vyake. Vifaa vyetu vyote vina warranty ya kuanzia mwaka mmoja. Ian Mark Technologies tumesajiliwa na GIPSA na TANEPS. Ian Mark Technologies tunapatikana Dodoma, opposite na Mkapa House, barabara ya 8. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 355 970 na WhatsApp namba 0658 530 824. Barua pepe ni ianmarktechnologies@gmail.com. Ukurasa wa Instagram ni ianmarktech.
Nyote mnakaribishwa.